Kwa moyo wangu wote
Ninaahidi kwa moyo wangu wote
mbele ya parokia hii
mbele ya parokia hii
na kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki,
na kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, kwa msaada
kwa msaada wa neema yake Mungu
wa neema yake Mungu,
nitatimiza haya yote
ninatimiza haya yote
yaliyowekwa mbele yangu siku hii ya leo.
yaliyowekwa mbele yangu siku hii ya leo.
Mungu anisaidie.
Mungu anisaidie.
Pokea wazee wa kanisa, lakini pia tume wabariki wachungaji wawili na shemasi mmoja, lakini pia tumewapokea waumini zaidi ya 200 na zaidi. Unajua tuhesabu watu, lakini ni zaidi ya 200 watu ambao wamekimbilia, wamesema sisi tunataka kushirikiana pamoja na ninyi, na tumewapokea na tuko tayari kuwatunza kimwili na kiroho.
Hata sasa Mungu ametusaidia. Naomba kila siku ukiri haya maneno. Nilikuwa mwinjilisti wa kanisa la KKKT miaka 17 za kufanya kazini huduma yangu, nikiweka miaka 4 ya masomo, maana yake ni zaidi ya miaka 20, na hiyo ni kabla sijakuwa utumishi wangu ule wakati najitolea. Lakini mapito niliyopita Mungu ajua. Lakini hata sasa ninakiri kwamba jamani, mtu yote unapopita katika magumu, msubiri Mungu. Usiende kujinyonga, usinywe sumu, usisababishe sukari kupanda, usababishe pressure. Msubiri Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nimerudi baada ya kuandika barua yangu ya kuomba likizo bila malipo, baada ya kukutana na magumu yaliyoumiza maisha yangu, mpaka nasikia macho yangu, masikio yangu yanawasha moto, yanawaka moto, masikio yanawaka moto kwa mambo niliyonipata. Na nilipotafuta msaada kwa aliye mdogo na mkubwa sikupata, lakini nipata msaada kwa Mungu. Maana Mungu amenipa amani niandike barua, lakini kweli sikujua naenda wapi. Sikujua naenda wapi. Lakini namna ambavyo Mungu ameongoza neema hii, nikajua kwamba kuna kanisa la KKAM. Nilipofika ibada ya kwanza, mimi nilizuia machozi nisije watu wakasema huyu baba inakuwaje. Machozi yalikuwa na ni machozi ya furaha, kwa sababu nimesema kumbe nilikuwa mle kuungua tu, kumbe kuna mahali ambapo naweza kusikia kuburudika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivyo kwa sababu niliporudi nyumbani, familia yangu pamoja na waumini wa mtaani kwangu kwa kweli wanajua huduma yangu, wakaamua kusema, mwinjilisti, kwa kweli hatutakuacha. Mimi nilishangaa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kanisa hili lilianza tarehe 10 Oktoba mwaka wa 2005. Na kanisa hili lilianzia katika mkoa wa Kilimanjaro. Na baada ya mkoa wa Kilimanjaro lilienea katika mikoa ya Tanga, mkoa wa Manyara, mkoa wa Singida na maeneo mengine machache. Kwa Arusha sisi ndio tumekuja kupokea kanisa hili kwa nyuma kidogo. Maana kanisa hili kwa Arusha tuna sasa hivi umri wa miaka 2 na mwezi mmoja. Yaani ninapozungumza hapa tarehe 28 mwezi uliopita wa 5 ndio tumetimiza miaka 2 net. Tangu tumeanza kwa hapo Arusha tumekimbia kwa kasi ambayo kidogo ni nzuri. Ninapozungumza hapa naomba niseme tayari tuna parishi za jinsi ya namna hii ambazo tumeshazifungua zaidi ya 40. Tuna wachungaji wapatao sasa hivi karibia 50. Kwa hiyo tumesha kwenda kule Malambo, Pinyinyi, Piaya na maeneo mengineyo. Hiyo nazungumza katika capacity ya askofu wa diocese. Lakini kama makamu wa askofu mkuu tumeshafikia sasa hivi mikoa takribani 17. Kwa hiyo tumeshafika Songea, Mtwara, Morogoro, Mbeya, Dar es Salaam, Tanga na mikoa mingineyo mpaka Simiyu tayari tumeshafika. Kwa hiyo ni kanisa ambalo linakuwa kwa kasi nzuri ambayo inapendeza. Kanisa hili ni changa kimuundo na hata kimsingi na hata inavyosikia katika masikio ya watu. Lakini kanisa hili limekuja kama kanisa la matengenezo. Kanisa la matengenezo kwa nini? Baadhi ya mambo ambayo tumeyaona katika kanisa tulilokuwepo Mateso ambayo tumeyaona watumishi wakiyapata na Wakristo wakiyapata, binafsi yangu na wenzangu tumetamani kwamba Wakristo wasiendelee kutumika katika kongwa la namna hiyo tena. Kwa hiyo katika visheria sheria ambavyo nilivita pale ibadani kwamba sio vya msingi, ni hakika kwamba kanisa hili tumeamua kuondoa. Tunahitaji watumishi ambao watatumika kwa moyo na wala sio kwa matisho. Watumishi ambao watatumika wala sio kwa kulazimishwa. Watumishi ambao watatumika kwa wito na sio kwa sababu ya mshahara. Na ndivyo watumishi wote mliowaona ndivyo wanavyotumika, sio kwa sababu ya mshahara. Lakini kwa upande wa Wakristo, kanisa hili tumejitahidi na tutasimamia hilo, kuondoa michango isiyo na ulazima. Na kama kuna michango yoyote ambayo itafanyika ndani ya kanisa hili, liwe ni lile ambalo litawanufaisha kuanzia Mkristo pale anapochangia katika kanisa lake. Sio kwamba tunasema ni ya manufaa kwa kanisa kule ambako mtu hukufahamu. Lakini pia kanisa hili limeondoa sheria ndogo ndogo ambazo hazikuwa rasmi na ambazo zimekuwa ni kandamizi kwa washarika, kama sheria za maziko. Mara nyingi tumeona watu wanapofiwa miili inagomewa. Sisi tunasema, na ndio msimamo wetu, wewe ukifiwa, uwe ni Mluteri usiwe ni Mluteri, wewe piga simu, ni simu moja tu. Sisi tutatoa huduma hiyo kwa sababu tumepewa na Mungu bure na tunatoa bure. Kwa hiyo tunafanya huduma hiyo kwa sababu kwa ajili ya kuwaconsole, kuwapa faraja wale waliofiwa. Mtu kama hakuja kanisani, ni Mkristo amebatizwa, ana haki ya kuzikwa kama Mkristo kwa sababu ana chapa ya Yesu na alibatizwa kwa ubatizo mtakatifu. Hamna kitakachomuondolea huduma zote za Kikristo mpaka siku ile ambapo atakuwa amekufa. La pili, huduma za kurudi kundini tunatoa kwa uhuru. Maadamu mtu amepondeka moyo, tunamrudisha kundini. Huduma za ubatizo hazina mazuio. Mtoto wako unahitaji kumbatiza wiki yoyote ile, mtoto wako anaruhusiwa kubatizwa, tutambatiza na tupo kwa ajili ya huduma hiyo. Huduma zinginezo, naomba niseme tu misimamo ya kanisa letu kama ambavyo nimedokeza pia, hatuna wachungaji wanawake kwa sababu ni kinyume na misingi ya Biblia, sio misingi ya kidhehebu, ni kinyume na misingi ya Biblia. Ore baikiti atu Armaasai irpayiani oshi omayianisho mee ntasati anaimenija. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hatuna wachungaji wanawake, na kwa msingi huo pia sheria mbalimbali za sera za utoaji wa mimba, sera za ndoa za jinsia moja katika kanisa letu haliruhusiwi moja kwa moja.